Upasuaji wa maiti ya Joy Kanini wa umri wa miaka 25 umebaini kuwa aliaga dunia baada ya kuvuja damu nyingi. Mwili wa Joy ulipatikana mtaa wa Ng'ang'arithi mjini Nyeri, huku kichwa, miguu na mikono ikiwa imekatwa. Familia yake sasa inadai haki, huku polisi wakiendelea na msako wa kutafuta mshukiwa mkuu ambaye ametoweka. Clement Masombo anaarifu zaidi.
Familia ya Joyce Kanini mwenye umri wa miaka 25 yaendelea kukabiliwa na uchungu na maswali mengi baada ya mauaji ya kinyama ya binti yao. Mwili wa Joyce ulipatikana ukiwa umekatwa kichwa, mikono na miguu.
Tukakuja, wakakuja wakatuambia tumepata other parts of the body na we want you to identify muone kama ni miguu ya mtoto. Tulikuwa tumemwambia there is a mark, kuna mark iko hapa tunaijua, iko sawa, and tulikuwa tumewaambia tukipata miguu sasa tutakuwa tumejua kila kitu. So tulipokuja wakaingia pale and tukaona miguu na ikawa ndio ya Joy. So that's when we knew Joy is there. Yeah.
Joyce aliripotiwa kutoweka siku moja kabla ya mwili wake kupatikana, jamaa zake wakisimulia kuwa alizungumza na babake siku ya Jumatatu na kutoka hapo hawakusikia tena kutoka kwake.
Siku hii nyingine Wednesday, then Thursday hatukuwa na kuongea kwa sababu tumeachana tu the other day. On Thursday ndio nikapigiwa simu na kijana kaniambia anaitwa John, kaniambia mimi ni John, tumekuwa na Joy. That was about around 3:30. Na Joy tulikuwa na yeye Tuesday, tangu Tuesday ana miss na simuoni, so akaniambia ati anapiga simu yake iko mteja, so hata mimi immediately nikamwambia nitaipiga.
Ripoti ya upasuaji wa maiti sasa inaonyesha kuwa Joyce alifariki kutokana na kupoteza damu nyingi.
Kwa hivyo tumeingia katika postmortem, kwa hivyo tumeona huo mwili vile huko hauna kichwa, imekatwa, alafu some parts of the body, mikono hakuna, hata miguu imekatwa kule mwisho, so it's pathetic, ni mbaya.
Polisi wameanzisha msako wa mpenzi wake wa zamani John Muriithi ambaye ametajwa kuwa mshukiwa mkuu wa mauaji hayo. Sasa familia inalilia haki wakitaka idara husika kukamilisha uchunguzi na kuchukua hatua za kisheria.
The primary scene of crime, which is the deceased house, is yet to be visited by the scenes of crime personnel. So we as the family and as the advocate representing the family, we feel like the investigative agencies are not taking this matter seriously as it should be taken. And we are calling upon them to take this matter with the urgency and the precision that it needs. That is all from us now.
Clement Masombo, KTN.